Mimi niko najiadresser kwa assemblée yote, na kisha nitaenda kuba mariés. Na hii prédication yangu wakati niko nasimama nayo, mi najua kusema hivi vinafanyishika leo haina mara ya kwanza, wala kutoka kumutu mwenyewe alianza vifanyishike hivi ni Mungu, paske Mungu wakati alifanya kazi ya kuumba, anaumba mtu, anapuliza pumzi ya uzima ndani ya pua yake, kisha kupuliza ile pumzi ya uzima anamuweka kushamba la Edeni. Alikuwa na kazi gani? Ya kulima na kuchunga. Amen. Wakati alikuwa iko nalima na kuchunga mshamba la Edeni, Mungu akaona si vema mtu abakie peke yake, ili foni mfanyie msaidia anayefaa kwake. Haleluya! Voilà pourquoi leo iko siku kubwa ndani ya maisha ya hawa wa vijana biko hapo, paske ni siku itabakia historique mpaka mwisho wa maisha yao. Ni kusema hivi hapa watu wanapatana kuonekana kwa papa wala kwa papa. Voilà pourquoi tunafanya seki na mama apate kuonekana wala na mama. Amen. Hapa msomaji unaweza kunibebea kitabu ya
Matthieu 19, 14. L'enquête nous dit les petits-enfants. 14. Et Jésus dit, laissez les petits-enfants venir à moi. Ne les empêchez pas de venir à moi.
Pardon, 19, 4e verset.
Quatrième verset. Le divorce et le célibat, c'est l'entête. 4. Il répondit, n'avez-vous pas lu que le Créateur, au commencement, fit l'homme et la femme?